Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala Kuu Dodoma, chini ya majaji watatu, Jaji Masabo, Jaji Mgeta na Jaji Magoiga. Wao ni majaji watatu hao. Walikwenda kusikiliza shauri la kikatiba nililolifungua mimi Peter Madeleka dhidi ya kamati ya maadili ya mawakili, ambapo nilitakiwa niende mbele ya kamati ile kwa mashtaka ya kimaadili kwamba nilikuwa sina maadili ya kiwakili. Na aliyenishtaki ni aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali, jaji wa mahakama ya rufani sasa hivi Eliezer Feleshi, lakini pia kwa kutegemea ushahidi wa mkurugenzi wa mashtaka DPP Sylvester Mwakitalu. Sasa niliposhtakiwa niliwaambia mapema kabisa kwamba Feleshi na Mwakitalu hawana uwezo wa kunivua mimi uwakili. Hawana, na kama wakifanikiwa kunivua uwakili mimi nitatembea uchi kuanzia Tegeta mpaka Mbagala. Na ndio maana nilikwenda mahakamani. Sasa Mahakama Kuu leo imetoa uamuzi ilikuwa saa 9 mchana kwamba ni kweli wamekubaliana na hoja zangu kwamba Feleshi kama mwanasheria mkuu wa serikali na mkurugenzi wa mashtaka DPP hawawezi mimi kunishtaki kwenye kamati ya maadili ya mawakili kwa sababu hawana mamlaka hayo. Kwa hiyo huu ni ushindi wa tasnia, sio ushindi wangu peke yangu. Utakumbuka mawakili wengi wamewahi kuvuliwa uwakili kama Fatma Karume. Utakumbuka wakili mwandamizi Mpale Mpoki aliwahi kusimamishwa miezi 6 na kamati ya maadili ya mawakili asiyo wakili. Lakini mimi niliwaambia kwangu hawataweza. Kwa hiyo mimi kwangu kwanza leo sio kama nafurahi. Sifurahi kwa sababu ni kitu ambacho mimi kwangu ni kawaida, nilikuwa najua kwamba hawataweza kunifanya kitu. Hii ni furaha ambao wanafurahia ambao walikuwa hawaamini kauli yangu.
Kipi ambacho zaidi walikushitaki kwamba ulivunja maadili gani katika tasnia hii ya kiuwakili?
Walisema nimevunja maadili kwa kwenda kumwakilisha mteja wangu Hashim Ali kwenye kesi inayomkabili iliyokuwa ikimkabili Pauline Philipo Gekul aliyekuwa naibu waziri wa Katiba na Sheria kutokana na kitendo chake cha kumuingizia chupa mteja wangu huyo. Kwa hiyo nilipotoka mahakamani niliongea na waandishi wa habari kusema kwamba mahakama ya wilaya ya Babati imeamua kinyume cha sheria kuifutilia mbali kesi ile ambayo mteja wangu alikuwa kafungua. Kwa hiyo DPP ndio akachukua mazungumzo yangu na waandishi wa habari na kuyapeleka kwenye kamati ya maadili kwamba ni kosa la kimaadili, wakati kimsingi sio kosa la kimaadili. Hakimu kukosea baada ya kuwa ameshatoa hukumu wake ni jambo la kawaida, na hukumu ya mahakama ikishatoka inatakiwa kujadiliwa ili kuweza kuona usahihi wake au mapungufu yake yakoje. Kwa hiyo mimi sijavunja maadili, na ndio maana Mahakama Kuu imeona sina kosa.
Kwa hiyo kwa hukumu hii sasa, kwa maana kwamba AG na DPP hawawezi kumshitaki wakili yoyote.
Ni kweli kabisa, ukitumia kesi yangu mimi kama precedent au kama ni maamuzi ambayo ni sheria, DPP na AG hawezi kumshtaki wakili mwingine yoyote kama ambavyo wanataka kufanya kwangu.
Hii ilikuwepo mwanzo ama imerekebishwa hivi sasa? Mwanzo ilikuwaje wale wakina Fatuma Karume wakawajibishwa na wakina mawakili uliowataja, lakini ya kwako imekuwa tofauti?
Mimi nilipambana nao kiulalo ulalo, ndio maana wamegonga mwamba.
Kwa hiyo sasa hivi AG au DPP akikasirishwa na Madeleka, kwa maana kwamba sasa yeye anyamaze tu, maana hana pa kupeleka mashitaka yake.
Anachoweza ni kwenda kunywa Panadol kuzuia hizo hasira zake.
Umekomana kesi hii tangu lini?
Tangu mwaka 2023. Tasnia ya uwakili inahitaji ujasiri na wala haihitaji kujipendekeza. Kwa hiyo uamuzi kama wa leo unatoa hamasa kwa mawakili kuwa majasiri kusimamia haki, sio kwa ajili ya manufaa yao peke yao, lakini kwa manufaa ya jamii nzima. Hii kazi ni wito, ndio maana sio kila mtu anaweza kuwa wakili. Mtu yeyote anaweza kuwa kondakta, mtu yeyote anaweza akawa muuza magazeti, lakini sio kila mtu anaweza kuwa wakili. Kwa hiyo unapokuwa umechagua kuwa wakili, maana yake ni wito, ujitoe kwa ajili ya watu, hata kama utafungwa, utakufa, utakuwa maskini na mambo mengine yote ambayo ni madhila, lazima ukubali, kwa sababu ni wito. Sasa mawakili wenzangu, nataka kutoa wito kwao kwamba ni lazima wajitoe kwa ajili ya jamii, na ili uweze kujitoa kwa ajili ya jamii lazima uanze kujitoa kwa ajili yako wewe mwenyewe. Ndio maana mimi siogopi chochote. Siogopi chochote kwa sababu mimi najua kuliko wao. Hao wanaojifanya wao ni wabaya, yaani hao hawajui chochote nakwambia.
Wakili, tusaidie kidogo, mipaka ya AG na DPP ni ipi ili tuweze kupata tafsiri kidogo juu ya hili lililotokea kwako?
Kazi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa mujibu wa ibara ya 59 ya katiba, ibara ndogo ya kwanza, ni kuishauri serikali kwenye mambo yote ya kisheria, na kazi ya mkurugenzi wa mashtaka kwa niaba ya ibara ya 59 no, kwa mujibu wa ibara ya 59 ibara ndogo ya 4 ya katiba, ibara ndogo ya 3 ya katiba ni kuhakikisha kwamba anafungua mashtaka ya jinai kwa niaba ya jamhuri na kuyasimamia na kuyaendesha, na sio kwenda kuwashtaki mawakili ili waweze kufukuzwa. Huo sio wajibu wao. Kwa hiyo ukimwona DPP au mwanasheria mkuu wa serikali Anapambana ili wakili fulani afukuzwe uwakili. Huyo DPP kwanza anaonyesha udhaifu, lakini pia anathibitisha uwezo wake mdogo wa kitaaluma. Tuzo hiyo nimepewa na chama cha wanasheria wa Tanganyika kwa kupigiwa kura na mawakili wenzangu, lakini juzi shirika la kimataifa la kulinda watetezi wa haki za binadamu lenye makao yake makuu mjini Geneva, Uswisi, linalofahamika kwa jina la Defend Defenders, limenitaja kuwa ni wakili bora kabisa Tanzania ambaye inatetea haki za binadamu. Kwa hiyo juzi nimepata tuzo hiyo. Kwa hiyo hiyo ni tuzo ya pili, ni tuzo ya kimataifa. Nataka niwaambie mawakili wenzangu, kazi yetu sisi ni kutetea watu, tuendelee kuwatetea watu. Na hukumu ya leo imeongeza uhuru wa mahakama kwa maana ya kutoa uhuru kwa mawakili kufanya kazi zao bila kuhofia kufukuzwa au kunyang'anywa uwakili. DPP kwangu mimi hajawahi kuwa tishio hata siku moja.
Wakili, unazungumza haya ukiwa na akili timamu?
Nazungumza nikiwa na akili timamu na rekodi zipo kwamba DPP huwa anajigeuzia tu, anajipigia tu mahakamani, kitaaluma huwa anajipigia tu, hana uwezo. Kuwa DPP maana yake sio kwamba ndio una uwezo kitaaluma, hayo ni madaraka ya kisiasa tu, anayekuteua ndio anajua anakuteua kwa sababu gani. Ndio maana nataka vyeo kama hivyo watangaze nafasi za kazi, watu waombe, ifanyike interview. Mwenye akili ndio aweze kuchukua, lakini huwezi kuwa na majigambo kwenye nafasi ambayo umeipata kwa kuteuliwa na sio kwa kushindanishwa. Ndio maana utaona tukikwenda mahakamani, nimekwambia DPP huwa anajipigia. Muulize wewe DPP unayemsema wewe ni lini aliwahi kunishinda kesi mimi mahakamani? Mimi ninachofahamu kwamba kazi ya kutetea watu ni kazi ya wito na inahitaji kibali kutoka kwa Mungu. Inahitaji kibali kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo mimi nafanya haya, nadhani pengine labda Mungu anataka niwatumikie watu wake. Uwakili sio maigizo au sinema. Uwakili nimekwambia ni kazi ya wito, na ukishakuwa na huo wito umepewa kibali, yeyote yale utakayokuwa unayafanya utakuwa unayafanya kwa maelekezo ya Muumba wako.